Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Baada ya kiongozi wa kundi la Hizbullah Bwana Qasim kusema kwamba atapambana na Israel hasa jeshi lake la IDF, Israel imemtishia kiongozi huyo wa Hizbullah kuhusu hatima yake. Israel imemweleza kiongozi huyo kwamba hatima yake naye itakuwa kama ya mtangulizi wake, kwa maana muda wowote anaweza akauawa. Waziri wa mambo ya nje wa Israel, Israel Katz, alitoa tishio kwa kiongozi mpya wa Hizbullah Naim Qasim kwamba atakabiliwa na hatima mbaya kama ya mtangulizi wake Hassan Nasrallah. Katz alijibu hotuba rasmi ya kwanza ya Qasim ambapo kiongozi huyo wa Hizbullah aliahidi kuendeleza njia ya upinzani ya Nasrallah, lakini pia akisema kwamba atahakikisha atapambana na jeshi la IDF. Hata hivyo, Bwana Katz aliapa katika ukurasa wake wa X, zamani Twitter, kwamba Israel itahakikisha ataangamia Bwana Qasim hivi karibuni. Tutahakikisha tutamwangamiza Bwana Qasim, kiongozi mpya wa Hizbullah, aliandika katika ukurasa huo wa X. Hata hivyo, wakati huu Bwana Qasim anakabiliwa na changamoto kubwa. Moja kati ya mambo makubwa ambayo jeshi la Israel IDF limepanga ni kuhakikisha kuondoa viongozi wote wa makundi ya wapiganaji. Ikiwa leo ni siku ya 392 tangu kuanza kwa vita katika ukanda wa Gaza, watu wasiopungua 43,163 wameuawa na zaidi ya 101,510 wamejeruhiwa, huku wengine 10,000 wakihofiwa kufukiwa chini ya vifusi. Nchini Lebanon, Israel imeua watu 2822 tangu Oktoba mwaka uliopita na bado inaendelea na mapambano hasa kuwatafuta viongozi pamoja na wapambanaji wa kundi la Hezbollah kama moja kati ya mambo ambayo yameainishwa katika mapambano ya Israel dhidi ya makundi haya ya wapiganaji. Mkuu huyo mpya wa Hizbullah amesema kundi lake halipigani kwa niaba ya Iran bali ni katika kulinda na kukomboa ardhi ya Lebanon. Sisi nchini Lebanon hatupigani kwa niaba ya Iran au kutekeleza mradi wake, lakini kulinda na kukomboa ardhi yetu, Naim Qasim alisema katika hotuba yake iliyorekodiwa siku ya Jumatano. Kwa miezi 11 tulisema kwamba hatutaki vita, lakini tuko tayari ikiwa itawekwa juu yetu. Qasim alichaguliwa siku ya Jumanne kama mkuu wa Hizbullah akichukua nafasi ya Hassan Nasrallah ambaye aliuawa katika shambulio la anga la Israel huko Beirut mwezi uliopita. Israel imesema wakati huu itamsaka Bwana Qasim popote pale alipo na kwamba muda wowote wanaweza wakamuua. Hata hivyo, Bwana Qasim alijibu kusema kwamba programu yangu ni kuendeleza mbinu ya Nasrallah ya kukaa kwenye njia ya vita kulingana na maendeleo. Alisema upinzani upo ili kukomboa ardhi na kukabiliana na uvamizi na nia yake ni kujitanua katika kanda. Kiongozi huyo wa Hizbullah pia alisema uungwaji mkono wa Gaza ni muhimu kukabili hatari inayoletwa na Israel kwenye eneo hilo kupitia ukanda wa Gaza, na watu wa Gaza wana haki ya kibinadamu, ya Kiarabu, ya Kiislamu na ya kitaifa kwa sisi sote kuunga mkono. Vita hivi si vya Israel pekee, pia ni vita vya Marekani, Ulaya na baadhi ya mataifa mengine vinavyohusisha rasilimali zote ili kutokomeza upinzani na watu wa eneo hilo kwa kutumia ukatili, maangamizi na uhalifu. Tutapambana nao, tutahakikisha hawatawaua wa Palestina, anamaliza Bwana Naim Qasim. Mwezi uliopita Israel ilianzisha kampeni kubwa ya anga nchini Lebanon dhidi ya kile inachodai kuwa ni shabaha ya Hizbullah katika ongezeko la mwaka wa vita vya kuvuka mpaka kati ya Israel na kundi hilo tangu kuanza kwa mashambulizi ya kikatili ya Israel huko Gaza. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ambayo tunayo kwa wakati huu. Bila shaka nawe unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu.